Kwa majina naitwa Anastasia Sande, natokea mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, kata ya Mabwepande, mtaa wa Kionzile. Na kikundi chetu tumekianzisha mwezi wa 4, kinaitwa Fursa Women Group. Na kikundi chetu tumekiandika Fursa kwa sababu tunatafuta fursa kupitia bidhaa zetu za ngozi. Maana tumeona bidhaa ya ngozi bado katika sisi wajasiriamali wadogo bado hatujaweza kuinuka. Kwa ndio maana tukasema tunaanzisha Fursa Women Group kwa ajili ya kutangaza ngozi yetu ya Tanzania na ya mkoa wa Dar es Salaam na hasa wilaya ya Kinondoni, sababu ngozi zetu zinatoka hapo Tegeta, lakini hatuna sehemu ya kuchukulia ya karibu. Kwa hiyo lengo letu na madhumuni ni kutafuta masoko ya ngozi na kuinua wamama kiuchumi na vijana ili kuwasapoti waepuke makundi mabaya ya kuzurura ovyo, wanakuwa wezi. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha hichi kiwanda, ila changamoto yetu kubwa zaidi ni mtaji. Mtaji ni mdogo sababu ndio tumeanza. Mtaji wetu ni mdogo, lakini tunashukuru Mungu tunaendelea. Tunajaribu kutoka na mizigo, tukitengeneza bidhaa kidogo tunatoka nazo ili kujaribu kuona kwamba mzunguko unakuwaje. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa zaidi ni mtaji na kuongeza mashine kwenye kiwanda chetu ili kiweze kukua. Fursa ambazo tunaziona kwenye bidhaa yetu ya ngozi, kwanza ngozi inatengeneza vitu vingi ambavyo tayari watu hawajagundua. Ngozi hii tunaweza tukatengenezea viatu, sio viatu tu. Tunaweza tukatengenezea handbag. Tunaweza tukanakshi kwenye begi kama unavyoona, begi kama hizi. Kwa hiyo unaweza ukatengenezea vitu mbalimbali kupitia ngozi, sio viatu tu. Kwa sababu ukitumia viatu tu, viatu utokaji wake ni wa muda mrefu. Sababu mtu anaweza kanunua kiatu leo akakaa mwaka hajanunua kingine. Lakini sasa sisi kama wamama tumeamua kuanza kudili na ngozi. Endapo tutapata mtaji mzuri, basi kuna vitu ambazo tutavitengeneza kupitia ngozi na tutaitangaza ngozi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba kusapotiwa, kupatiwa mitaji ili tukuze ngozi yetu na tuitangaze. Usiende kuchukua ngozi, maana kuna nyingine zinatoka Zambia. Wito wangu ni kuishauri halmashauri na serikali yetu kwamba wasapoti sana wamama ili kuweza kujikimu na kujikamua kiuchumi. Na zaidi ukimuinua mama, na maana unainua familia na unamsaidia baba ili kusukuma gurudumu la maisha na ili kusaidia vijana wetu. Wengi ajira sasa hivi hamna. Kwa hiyo sisi kama kiwanda chetu tunatamani tutakapopata mtaji, tunataka tuanzishe chuo kwa ajili ya kufundisha vijana. Mtaa wetu na wenyewe kata Mabwepande ina vijana wengi wanazurura, hawana kazi, wamemaliza vyuo, hawana kazi, wako nyumbani. Kwa hiyo tunaomba hilo tuweze kupata sapoti ya mkopo, basi kutengeneza ajira nzuri kwa vijana na kwa wamama wasiwe tegemezi.